Maeneo ya Ruvu pale kuna ugunduzi wa awali unaonyesha kwamba kuna futi za ujazo 2.99 ambazo wanatakiwa wafanye kazi katika miezi 24 ijayo, wafanye kazi ya hatua ya pili tunaita appraisal, ili kuona kwamba itaweza kutolewa kiasi gani hiyo gesi mahali hapo. Lakini ya pili pia kuna sehemu la pili ambayo imesema kuna gesi ambayo imekuwa ikiongelewa maeneo mbalimbali, inasema shale gas, kwamba katika utafiti ambao umeonekana kwamba ni eneo mojawapo inaonekana kwa Ruvu tunaweza tukapata gesi ambayo inatoka kwenye miamba, sasa miamba tope inaitwa shale, kwamba ni habari ni njema ambayo tunategemea katika miezi 24 inayokuja tuweze kujua zaidi na hata kutangazia umma kwamba tuna kitu ambacho kipo pia hapa nchini, na ni furaha katika kama tunapata kupata eneo lingine ambayo tukapata gesi kwa ajili ya kutumia kwa matumizi ya kwetu, lakini pia panapobidi kwa ajili ya kuuza nchi zingine. Kuna katika uchimbaji wa mafuta na gesi huwa unaweza ukapata mafuta au ukapata gesi, na unapopata gesi unaweza ukapata gesi kwa miamba ya kawaida, ambayo miamba mingine ambayo inakuwa na mchanga, lakini miamba mingine ambayo inakuwa na tope. Sasa katika sehemu nyingi kwa Tanzania ambazo tumepata ni miamba ambayo ni aina ya mchanga, ndiko ambako gesi nyingi ambayo tumepata, tunaongea juu ya trilioni hii futi za ujazo milioni 57, hizo ni katika miamba ya mchanga. Sasa kitu ambacho kimetokeza, wenzetu ambao tuna mkataba nao hapa Ruvu saizi katika utafiti wao wanaendelea, lakini mwanzo sana, wamekuta miamba, nimesema miamba tope au wanasema shells, zimeonekana katika maeneo haya, ambayo hiyo sasa gesi kama itaonekana, yani ikithibitishwa kwamba inafaa, itaongeza katika utaratibu wa kwetu tunaotumia mambo ya gesi, kwamba baada ya kuongezeka kwenye miamba ambayo ni ya mchanga ambayo iliyo mingi kwa kwetu hapa, lakini tutakuwa na gesi nyingine ambayo inatoka kwenye miamba ya tope. Na yote hii ni kwa ajili ya kuja kwa ajili ya uchumi wa viwanda. Sio hivyo tu, lakini kwamba kwa ajili ya usambazaji wa gesi majumbani, usambazaji kwa njia ya pipes inafanyika ni katika hiyo hiyo tu. Kwa ni kuunganisha, inasafishwa kama kawaida, kama gesi yenyewe inapokuwa inakuwa ya kawaida, inasafishwa kama kawaida, alafu naiunganisha. Kwa hiyo tukipata hapo tutakuwa tumepata Mtwara, sasa tutakuwa tumepata hapa Ruvu, kwa hiyo tukapeleka Morogoro kwa urahisi, tukapeleka Tanga kwa urahisi, basi ndio kwa hiyo. Kawaida lazima useme unahitaji kutumia kwa ajili ya nini. Sawa? Na kila wakati unakuwa unajua demand, gas demand. Na gharama kubwa inapohusiana mambo ya gesi ni kuweka miundombinu. Huko ndio gharama kubwa. Lakini kwa sasa zaidi ya 50% ya umeme unaotengenezwa ni wa gesi, ndio? Kwa hiyo ni kwamba kwa hiyo inatosheza kwa sasa. Lakini mahitaji yanapokwenda, kwa sababu pia utafiti unaendelea, inshallah tutaendelea kupata nyingine kwa ajili ya matumizi ya watu wengine, si ndio? Na mpango wetu ni kwamba tusambaze kupeleka nyanda za juu, tusambaze kupeleka Tanga, tusambaze kupeleka Dodoma, tusambaze kupeleka Mwanza. Inakwenda hatua kwa hatua tu na tutafika, tutakuwa pale.